Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa
Shughuli.
Exactly.
chama. Na Melody, unajua hawa jamaa wanapenda propaganda sana.
Naam.
Wazi utasikia ati wewe Sifuna unakataa hii kitu na tuliona ukisign. Nisomee signature ambazo ziko kwenye hii document. Kama unaona ya Sifuna unionyeshe.
Ya Rabbi. Unanishikanisha.
Awe tu ndo nasonge sana.
Si.
Kaende kaende.
Kaende kaende.
Radio Citizen.
Sasa sijui kama yeye ni kujitambulisha, manake yeye ni Sifuna.
Wacha jitambulishe, maanake unasema senator.
Tuisikie.
Tusikie.
Ehe. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana ndugu yangu Philip na Ateya. Sijui mbona mmemuondoa Melody kwenye mchezo.
Yuko sijali, yuko hapa.
Hatujamuondoa, tunamuona kwa ubora wake.
Naona amekaa pale pembeni bana.
Eh?
Unajua nimewamiss sana.
Shughuli, Shughuli.
Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM,
Exactly.
Ehe.
seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate.
Ehe. Ehe.
Na imekuwa muda mrefu hatujazungumza, lakini haikuwa niko kwa kupenda kwangu. Unajua kuna zile wanaita sabbatical. Unachukua muda saa zingine unawachia watu kiwanja.
Ehe. Ehe.
Kwanza nataka niseme vyombo hivi vya utangazaji na habari lazima viwekwe available kwa kila sauti. Isiwe tu eti ni Sifuna kila siku yeye ndiye anazungumza, kwa sababu unasikia watu huko nje wanasema wao ndio Sifuna.
Mhm. Mhm.
Nataka na wao pia mkuwe mnawaita katika hizi studio zenu, manake sisi raundi hii tunataka tuongozwe na wananchi, watu waambie jinsi ambavyo tutakavyofanya, na sisi kazi yetu ni kuwafuata.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa hiyo unasema wewe ndio bado katibu mkuu wa ODM.
Bado leo tarehe ngapi?
25.
Tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025,
Eh. Eh.
26.
26, bado katibu mkuu wa chama cha ODM.
26. Kwa mapenzi ya
Mwaka huu ni wangu wa 9 sasa.
Mm.
Nimeanza mwaka wa 9 jana kama katibu mkuu wa chama. Si rahisi bwana.
Mm.
Tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu, maanake kumekuwa na changamoto nyingi sana. Nikiangalia safari nzima hii ya miaka 9 imekuwa na changamoto nyingi sana, lakini tunazidi kushukuru Mungu na kwa maombi yenu kwanza.
Mm. Mhm.
Wakenya wanatuombea sana.
Mhm.
Na ndio inatulinda yani na kutuweka mahali ambapo tuko. Kwa hivyo tunaomba kwamba mzidi kutuombea. Majaribu ni mengi, nimesikia ukiguzia mengine labda utaniuliza. Majaribu ni mengi, mitego ya shetani nayo iko kila pahali.
Ehe. Eh.
Mengine tulikuwa tumewekea pale Kakamega, lakini kwa maombi yenu tunazidi kubomoa hila za wale ambao wanataka kutuangamiza.
Eh. Mkaivuka. Mhm. Tuanze, tumeona mambo yakifanyika pale bungeni. Kuna viongozi ambao wanahusiana na Linda Mwananchi, Mheshimiwa Caroli Omondi, Mheshimiwa Kibagendi wameanza kuandamwa pale bungeni.
Naam. Naam.
Wewe nafasi yako hii huenda ikawa ndio next.
Naam.
Sijui maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika.
Unasema next na walianza na mimi.
Ehe.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba sisi ambao tuko ndani ya Linda Mwananchi, first of all hawa ndugu zetu wakina Junet na wengine ni watu ambao ni rahisi sana kutabiri zile actions ambazo watafanya.
Mhm. Mhm.
They are very predictable people.
Mhm. Mhm.
Na nataka niwaambie Wakenya kwamba sisi sote katika Linda Mwananchi tunatarajia kwamba kutakuwa na vikwazo fulani ambazo watajaribu kutuwekea.
Mhm.
It is not expected ya kwamba watakaa tu wanyamaze. Wengi hawafurahii ninavyojiintroduce na matitle yangu matatu. Wanataka wanipunguzie mengine, yani nipunguze introduction ikuwe fupi kidogo.
Wakupunguzie.
Lakini wacha niwaelezee wananchi kwamba sisi tumekubali ya kwamba wananchi ndio wenye kupeana hizi nyadhifa.
Mhm. Mhm.
Tuna imani kwamba nyadhifa zozote ambazo tunazo kwa sasa, mimi nyadhifa hizi zote ambazo nasema nimepewa na wananchi.
Mhm.
Nimepewa SG na wanachama wa ODM, nimepewa senator wa kaunti ya Nairobi na wananchi wa Nairobi, na ndio maana nikapewa naibu wa kiranja pale ndani, na nimepewa nafasi hizo na wenzangu pale kwenye bunge la Senate.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nataka niwahakikishie kwamba hizi nyadhifa hata zikichukuliwa kwa sasa, mimi na imani kwamba tutarudishiwa tena kwa kishindo mwaka 2000 chini ya miezi 18.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizi nyadhifa nyinyi ndio wenye kupeana bwana.
Mhm.
Mturudishie zile ambazo tutanyang'anywa, wanaimba ile italiwa na nzige, itarejeshwa.
Mhm. Ehe.
So nataka niwahakikishie Wakenya kwamba hakuna kitu ambacho kinatutisha, kwa sababu wengi wetu hatuko katika hii safari kwa sababu ya nyadhifa. Tunataka tuwatumikie wananchi, na tunasema tukiwalinda wananchi, wananchi watatulinda.
Mhm.
Uliona vile pale Kakamega wananchi ndio walitulinda, yani tukaweza kufanya mkutano wetu na tukamaliza vizuri.
Mhm. Mhm.
So tunajua kwamba wendani wetu wote ambao wako katika ili vuguvugu wataandamwa. Wanatisha Gavana James Orengo kule Siaya, wamemtisha Mheshimiwa Caleb Amisi, wanawatisha kina Kibagendi.
Mhm.
Wewe uliona Kibagendi ati anafukuzwa bunge kwa sababu jambo ambalo alisema kwenye mahojiano kama haya.
Mhm. Kwenye runinga.
Na unajua sheria ya pale bunge, mimi ni mwanasheria.
Mhm. Mhm.
Uliona Weta alijaribu kupiga kura akafukuzwa kwa sababu unajua kuna wanasheria na kuna wanasheria gushi.
Ehe.
Sasa yeye anatuambia sheria ya bunge, ile Parliamentary Privileges Act, inampa mamlaka spika wakati ambapo tuko katika majengo ya bunge.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hawezi kutuandama utufuate mpaka kwenye bedroom zetu, eti kitu ambacho nimesema kwenye studio, kwenye matanga ama kwenye hafla zingine za baby shower, eti unanifuata unasema ati unanifukuza bunge kwa sababu nilisema kitu kwa baby shower.
Mhm.
Haiwezekani, kwa sababu spika hajaelewa sheria.
Mhm.
Unajua tumefika katika level ambayo sasa watu wanafanya mambo tu kiimla, na wakaanza na Kibagendi.
Mhm.
Sasa hivi nasikia wamewatoa katika kamati fulani fulani.
Mhm.
Hatuna shida, hata na sisi tuko radhi tuondolewe katika nyadhifa mbalimbali.
Mhm.
Kile kitu ambacho tunaomba ni kwamba sheria ifuatwe. Sheria ifuate. Mimi nimesema mara nyingi, Ateya, tumekuwa na wewe kwenye hii studio, ya kwamba chama kama ODM ambacho kina zaidi ya wanachama milioni 5, haiwezekani useme wewe peke yako ndio unaweza kufanya kazi ya katibu mkuu. Kuna talanta nyingi sana ndani ya chama cha ODM na tuko radhi kuwapisha wenzetu pia waweze kufanya kazi kama hii, lakini si sheria ifuatwe. Hiyo tu ndio kitu ambacho tunasema.
Chama kiliketi kikatangaza kwamba Sifuna amesimamishwa, ameondolewa katika wadhifa wake wa katibu. Lakini tukaona wewe bado ukisema mimi ndio katibu mkuu wa chama.
Naam.
Wakauliza mbona tena haondoki?
Kwa sababu hawakufuata sheria.
Mhm.
Hawakufuata sheria. Sheria ya chama inasema kabla mumuondoe mtu katika wadhifa kama katibu mkuu, lazima mumjulishe makosa ambayo amefanya na mumsikize, mpe nafasi ya kumsikiza yale masharti ama mashtaka ambayo mnamuelekezea.
Mpe nafasi. Mhm. Mhm.
Kufikia sasa Ateya, hakuna mtu ndani ya ODM ambaye ameniambia kirasmi makosa yako ni haya na haya na haya, kuja siku fulani tunafanya disciplinary proceeding, tuende kufanya nini, kuamua kesi.
Aha. Mhm. Mhm.
Niwape ujumbe ambao sasa ndio wa kushtua zaidi.
Mhm.
Chama cha ODM wakati ambapo tumewapeleka kotini kufuatia uamuzi huo, wameweka affidavit ama arafa pale kotini, na nitawatumia nakala ya hiyo affidavit.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanasema hawakunifukuza.
Wamekana yale walitamka wenyewe.
Wanakana yale ambayo walisema wenyewe.
Mhm.
Wanasema hawakunifukuza, kwamba tamko ambalo Mheshimiwa Mi alisema ati ilikuwa ni mwanzo wa disciplinary process.
Ehe.
Ninyi wote ni watu ambao bana mmeenda shule.
Mhm. Mhm.
Ile statement ambayo ilisomwa pale, sitaki kuingilia mengi kwa sababu swala hili liko kotini.
Mhm.
Na lakini nitashare kwa sababu court documents are public documents.
Mhm.
Mujisomee nyinyi wenyewe muone michezo ambayo inachezwa pale kwenye
Kiasi kwamba wakamteua kaimu katibu.
wakasema, yani sijui kama huyo dada yangu anaelewa maana ya with immediate effect.
Ehe. Ehe.
Unajua watu walienda shule tofauti tofauti. Tukisema umeondoka with immediate effect ina maana gani kwa kizungu?
Ehe.
So wamekuja sasa kotini wanasema hawakumaanisha hivyo.
Walinukuliwa visivyo.
Walinukuliwa visivyo, hiyo ni fitina ya waandishi wa habari.
Ala.
Sasa ndio nawaambia. Kwa hivyo ndio maana nawaambia mimi bado ndo katibu.
Mhm.
Na kwanza mahakama hiyo ilibatilisha huo uamuzi.
Mhm.
Ikasema ngoje kwanza tujue mambo haya ni yanaenda vipi.
Mhm.
So mimi natumai kwamba kwa sababu ninaamini katika haki na ninaamini katika mahakama zetu ya kwamba iwapo utafanya pasipo kuambatana na sheria, basi mahakama itakwambia hapana.
Mhm. Mhm.
So tutangoja uamuzi wa mahakama na mimi niko radhi.
Mhm.
Unajua tulikuwa tumewambia tuketi tuitishe mkutano mzuri wa NDC.
NDC.
Kama mnataka kuleta mgombea mwingine wa kiti cha SG ni sawa. Na sisi tulikuwa tumesema wacha viti vyote viwe wazi.
Mhm. Mhm.
Kuanzia kwa party leader aruhusu watu wale ambao wangesema kama kina Babu Owino wanataka kuwa party leaders wasimame.
Mhm.
Nyinyi mnakumbuka Mheshimiwa Raila Odinga, hata wakati yeye anaenda kwa NDC, huyu yule aliyekuwa mbunge wa hapa Dagoretti North Mheshimiwa Simba Arati aliruhusiwa kusimama dhidi ya Raila Odinga, na Raila hakukuchukulia kama ni kitu kibaya.
Simba Arati. Mhm.
Anasema ndani ya chama hiyo ndio demokrasia.
Demokrasia.
So wacha tuwe na NDC nzuri ambayo party leader itakuwa wazi, mtu yoyote anataka kugombea, mwenyekiti, katibu mkuu, hata mimi niko radhi walete yule ambao wanafikiria kwamba atakuwa bora zaidi katika nafasi hii.
Mhm. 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 Bora zaidi. Mhm.
So hiyo tu ndio ilikuwa ombi letu, lakini kwa sababu wamekataa kufuata hayo, imebidi sasa na sisi tutafute haki pale mahakamani.
Mhm. Hapo hapo mawili tu kwamba baada ya NDC wanachama watasema tunasalia na Edwin Sifuna na wengine wote, ama hivi ndio iko Edwin Sifuna, wakati wako umefika, ondoka.
Naam. Naam.
Watu wanauliza iwapo itatokea kwamba unaondolewa kama katibu mkuu, utasalia katika chama na mustakabali wako katika juhudi hizi za Linda Mwananchi utakuwa upi?
Naam. Unajua kitu ambacho nataka nikukumbushe ndugu yangu ni kwamba nilikuwa mwanachama wa ODM miaka mingi zaidi Ya jinsi ambavyo miaka ambayo nimekuwa katibu mkuu.
Mhm.
Unanielewa?
Mhm.
Mimi ni mwanzilishi wa ODM. Mtu asikudanganye. Sisi ndio wale watoto tulikuwa vijana, tulikuwa tunaimba 2005 tukiangusha ile katiba ambaye Mheshimiwa Mwai Kibaki alijaribu kutulazimishia.
Mhm.
Chama cha ODM kilizaliwa kutokana na mchakato huo mzima wa kupinga ile katiba.
Mhm. Juhudi za baadhi yenu.
Correct.
Mhm.
Nilipiga kura katika hiyo referendum na nikasema no, nilikuwa upande wa chungwa.
Mhm.
Kwa hivyo hesabu miaka kuanzia 2005 mpaka 2018 wakati ambapo unateuliwa katibu mkuu ni muda mrefu zaidi kushinda wakati ambapo nimekuwa katibu mkuu.
Mhm. Umekuwa katibu mkuu. Mhm.
Ninaweza kukuwa mwanachama pasi na kukuwa official wa chama, kwa sababu na chama kina watu wengi.
Mhm.
Ukiangalia total number ya wale ambao wako kwenye NEC kwa mfano ni watu kama 40.
Mhm. Mhm.
Hao tu ndio wamepata nafasi ya uongozi katika national level ya chama.
Mhm. Mhm.
Lakini Philip, tunao wanachama zaidi ya milioni 5. Mimi niko radhi kuwa mwanachama wa kawaida wa chama cha ODM.
Aha.
Nimetoa mchango wangu kama katibu mkuu, nimekuambia huu ni mwaka wangu wa 9.
Mhm.
Nilikuwa natumai sana, unajua tulikuwa tumeweka bet na Mheshimiwa Anyang' Nyong'o ambaye unajua yeye alichapa kama miaka 10 pale.
Ehe. Ehe.
Tulikuwa tumesikizana wakati mambo haya yanaanza kwamba nikimzidi ananimina kitu.
Ukimzidi? Ehe.
Unaona ikienda beti ikiungua.
Sasa naona watu wanataka kutuchomea bet bana. Na ndio hii imeiva.
Ehe.
90th minute Arsenal corner wanafunga kibahati bahati.
Ehe. Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba utasalia ndani ya chama.
Niko ndani ya chama cha ODM.
Iwapo utasalia ndani ya chama, kuna wale wanauliza nafasi yako ya kupigania hizi juhudi za Linda Mwananchi zitakuwa vipi?
Naam. Naam.
Manake bado utasalia, lakini kuna wale ambao hawatakuwa na furaha na wewe pale ndani ya chama.
Philip, hauwezi kumfurahisha kila mtu.
Mhm.
Na ukweli wa mambo ni kwamba sidhani kwamba nimekuambia hizi nyadhifa na hizi titles ambazo tuko nazo unaweza kuzivua uziweke chini na bado safari itaendelea.
Mhm. Mhm.
Nataka uamini kwamba hata nikiwa mwanachama wa kawaida bado ninaweza kuita mkutano na wananchi bado watakuja, kwa sababu mimi kitu ambacho nimekuja kugundua na wananchi kwa sasa, kwa bora wewe ndio sauti yao, bora unawasilisha ama unawakilisha yale matakwa yao, maoni yao, wananchi watakusikiza.
Mhm. Aha.
Haijalishi wewe unajua kuna watu walikuwa pale Kakamega hawana hata title yoyote.
Mhm.
Hawana title yoyote, lakini wananchi wamekuja kuwasikiza, wanasema sisi tuna identify na hii group kwa sababu wanazungumzia masuala ambayo yanatuhusu sisi kama wananchi.
Mhm.
Hizi title zote nataka niwaambie, unajua Biblia inasema hakuna kitu ambacho tutarudi nacho.
Mhm.
Mchangani utaingia tu hivi.
Mchanga, mchanga kwa mchanga.
Utaingia kwa mchanga utarudi vile ambavyo ulikuja.
Mhm. Mhm.
Tulikuja katika dunia hii bila titles zozote na tutatoka tuziwache hapa hizo titles. So hiyo mambo ya titles, by the way, msiangalie sana, na nimesema mimi namwamini mwananchi wa Kenya ya kwamba iwapo tutamlinda, iwapo tutampigania, yeye 2027 atatulinda, ataturudishia yote ambayo yatakuwa yamechukuliwa na hata wanaweza kutuongezea ingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kabla tuingie hapa kwa Linda, hapa kwa ODM kuna wale wanasema kwamba mikutano yote ambayo umeandaa wewe ni mwanachama wa ODM, lakini haoni hata rangi za chungwa.
Naam.
Utakuwaje wewe ni mwana ODM lakini ukienda upande huu wana ODM wanaenda Siaya na wewe umeenda Kakamega?
Haya. Ateya, rangi za ODM ni gani?
Yes.
Rangi za ODM ni gani?
Rangi ya orange tu, chungwa hiyo.
Nani aliwaambia?
Sisi tunajua
Msome katiba, msiwe watu ambao mnakula tu propaganda. Msiwe huyu ni Gen Z hapa.
Ehe.
Google ODM colors.
ODM colors.
ODM colors ni ngapi?
Mm.
3. Orange, blue, white. Ukiangalia kampeni zetu zote, hata nini zile zilikuwa za rangi ya blue ni pati ya rangi ya chama cha ODM.
Mhm. Kweli. Kweli.
Sasa unajua, msiwe watu wa kuconsume tu propaganda. Unajua hawa jamaa wananitafutia makosa. Siku hizi hata rangi ya shati, upande wa kitanda nimeamkia, size ya kiatu, mara sija smile, mara sijui nini.
Eh.
Unajua wamejaribu kuharibu jina, imekataa. Wamejaribu kuharibu jina, imekataa.
Mhm.
Watasema kwa mfano, Ateya, wakati moja nimeenda mazishi pale Murang'a.
Mhm.
Mazishi hayo ni ya mama ya mmoja wa wabunge wa hapa Nairobi, Mheshimiwa Gakuya. Si ndio?
Mhm. Mhm.
Mimi nimeenda kama colleague wake kwa sababu wakati wowote ambapo tunapata misiba kama hii hapa Nairobi huwa tunasimama pamoja.
Mhm.
Tulisimama na Mheshimiwa Mawathe alipopata msiba, tumesimama na Mheshimiwa Mejja Donk wakati amepata msiba.
Mhm.
Nilienda kule Nyeri. Na hiyo ya Mejja Donk ya Nyeri ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kupatana na Mheshimiwa
Mhm.
Gachagua ana kwa ana.
Gachagua ana kwa ana. Mambo ambayo niliyasema yako paruanja, mnayajua. Mara ya pili nimekutana na Mheshimiwa Gachagua ilikuwa kwenye haya mazishi ya Murang'a. Wanasema kwa sababu tulikuwa kwenye mazishi pamoja. As if mazishi iko na guest list. As if nilijua nani anakuja ama nani hakuji.
Atakuwepo.
Wakachukua picha hiyo wakaweka hapo pa. Wakasema hii imeenda. Sasa si tulikuwa tunawaambia, unajua wanasema ukitaka kumuua mbwa unampa jina mbaya, si ndio?
Unampa jina.
So na hautasikia huo unafiki ukielekezewa mtu mwingine. Nilimuona Mheshimiwa Oburu naye wamepatana na Gachagua huyo huyo.
Na Gachagua.
Kwanza wao wameenda wamepigana pambaja lile zito kweli. Hamna mtu anasema hiyo haijaenda.
La wandani wazito.
Kwa sababu unajua wakikutafutia makosa wanaanza kusema oh, hiyo truck ingekuwa na rangi nyingine. Rangi za chama cha ODM unaweza kugoogle pale kwenye katiba ya chama.
Sasa leo tumejua kwamba
I wish ningekuja, sijui nani alitoa katiba yangu hapa. Nilikuwa nataka nikufungulie katiba ya chama yenyewe, inasema rangi za chama zitakuwa ni zipi. Iko hapo ndani, kala ya blue.
Kwa hivyo kesi ya rangi tumemaliza.
Mna kesi gani nyingine? Hata t-shirt yenye navaa. Ati oh, Sifuna alikuja kwenye mazishi.
Lakini wao wako Siaya na wako Kakamega na Linda Mwananchi.
Kwa sababu hawajatuhusisha katika hiyo mikutano yao. Hawajatuhusisha kwenye hiyo mikutano yao. Na Ateya, kitu ambacho kilifanyika ili tukasema afadhali sasa kila mtu afanye mambo yake. Kuna wakati ambapo tumeenda pamoja kule Mombasa. Tulikuwa tunaenda kuandaa ile hafla ya ODM at 20. Alafu mbunge mmoja alikuwa na hafla nyingine ya kupeana hati za umiliki za shamba. So tukamaliza kufanya site inspection ya mahali ambapo tulikuwa tufanyie mikutano, kisha tukaenda kwenye hafla hiyo. Sasa tukiwa kwenye jukwaa pale sisi wote, si ndio? Tunajua kwamba watu wana mitazamo tofauti. Tukitaka tu project ile image ya kipamoja, muondoe mambo ambayo yanatugawanyisha katika matamko yenu na mazungumzo yenu.
Mgawanyiko mgawanyiko hivi.
Kwa sababu Philip, ukisimama useme one term, yule wa two term atasikia lazima na yeye pia aseme two term, kwa sababu hatutaki tujumuishwe pamoja.
Two term.
Ulimsikia mbunge mmoja akasimama akasema, oh, sisi ni watu ya two term, na nimekaa hapo. Ikabidi mimi niseme mimi hiyo mambo siyajui, usinihusishe na hayo maneno, mimi ni wa one term, Ruto lazima aende nyumbani.
Usinihusishe na hayo maneno.
Ukamsikia Mheshimiwa Junet akasimama akasema, oh, Sifuna huyu anasema one term kwa sababu sijui anatembea na kina nani siku hizi, hajui mambo ya chama. So si ni vema kwamba badala tuelekezeane cheche za maneno mbele ya wananchi wetu, nyinyi fanyeni yenu, sisi tufanye yetu kwa ajili ya amani, na sisi hatuingilii mikutano yao. Tunawaombea kila laheri, wacha wafanye mikutano yao. Sisi tunataka tufanye mikutano yetu kwa sababu ajenda yetu ni tofauti sana na yao. Wao ukiwasikia wanazungumzia viti tu. Wao wanasema oh, sijui deputy president, sijui
Ilikuwa
Lakini wanasema mliwachwa kwa broad based government na baba.
nini.
Hapo tu.
Pia waliwachwa na Sifuna akiwa katibu mkuu, lakini walimfurusha.
na
Watujibu hiyo.
wanasema makasiriko ina serikali ya broad based na ukanyima nafasi ukaanza kuwapiga vita.
Ya, msiwe watu wa kukula propaganda. Mtu akikuambia kitu kama hiyo, unamuuliza nionyeshe ushahidi.
Nionyeshe ushahidi.
Philip, wewe ni mwanahabari. You are a journalist. You should interrogate all of these things. Mimi I think story ambazo nimesikia ati kwa nini Sifuna, juzi nimesikia mwingine anasema ati nilikuwa sijui nilikuwa nataka sijui nini.
Nyingi sana.
Ati sijui contract ya kujenga manyumba. Wengine walisema sijui niliitisha 50, alafu ikafika so 3, bei inaendelea tu kupanda mzuri.
Mambo kama hayo.
Sasa wacha niwaambie ndugu zangu. Mimi nilichaguliwa na wananchi wa Nairobi, wakanipa miaka 5 niwahudumie pale kwenye bunge la Senate. Niko radhi kufanya hiyo kazi hadi mwisho. Hakuna siku, na nimesema hata hapa, nimesema kule kwenye runinga ya Citizen, hakuna siku nimeitisha kuwa katika serikali ya William Ruto. Na hawa jamaa wanne ambao waliingia kwenye serikali, William Ruto alikuwa na approach yeye mwenyewe. Mtu asikudanganya ati ODM ilikaa chini ikasema by the way ni kina nani tunaweza tuma, Sifuna, are you interested?
Ni experts.
There was nothing like that. There was nothing like that. Mimi ninakumbuka kabla matangazo haya yafanywe, Baba Raila Amolo Odinga tukakaa na yeye, alikuwa Dubai, tuko kwenye simu, akasema Sifuna, nataka utoe statement. Manake ile picha, sijui inaweza itaje, mfumo ambao baba alikuwa anataka wakati ule haukuwa mfumo kwamba eti watu wachache waingie kwenye serikali waende kukula huko.
Waingie.
Hapana. Baba idea yake ilikuwa we need to stabilize the country, kwa sababu wakati huo kulikuwa na machafuko mengi ya Gen Z. Tuweze kustabilize nchi na tusikizane na hawa jamaa wa UDA kwamba kwanza baba alikuwa akisema bunge ni kama limepoteza mamlaka yake, wananchi wamechukua mamlaka yake, wamechukua mamlaka ya pale Mahakamani na walikuwa wanaenda kwa huyu William Ruto.
Supreme Court. Kwa Apollo.
Sisi sote tunajua hii historia. Na akasema tusikizane na hawa kwamba we are not coming there to do anything else other than kustabilize nchi na tusikizane timelines fulani ya vitu fulani ziweze kufanywa, na mwisho wa hii agreement itakuwa ni lini, na tupange uchaguzi mpya ile unaweza kurudisha ile legitimacy ya wananchi kwa wale viongozi ambao wamechaguliwa.
Stabilize the country. Wakenya pamoja.
Wengine wakaona huyu mzee nyama ndio hii imewekwa hapa na anataka kuleta mambo mingi sijui nini.
Imetolewa mdomoni. Ehe.
Wao wakaulizwa, we boss, utachukua hii kitu ama hapana? Mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ni siku moja mimi nataka hawa jamaa wa broad based waje hapa kwenye hii mahojiano na wakuje na Sifuna na kila mtu abebe kitabu chake. Yaani kama wewe ni Muislamu uje na Quran, kama wewe ni Mkristo uje na Biblia, tukule kiapo alafu tufanye mazungumzo.
Kuja na Biblia.
Manake watu wana unafiki sana. Tunajua waliingia kwenye serikali kinyume na mapenzi ya Mheshimiwa Raila Odinga. Yeye alikuwa na mawazo tofauti. Sasa ikafika wakati before the day before nilitoa statement, na hiyo statement is a public statement. Tukasema mtu yeyote ambaye atajiunga na serikali anaenda kwa hiari yake mwenyewe. Hiyo statement mmesahau. Iko. So baada ya muda kidogo jamaa wakajaribu wakakuja kulia kwa mzee, oh, unajua sasa ukituachilia itakuwa mbaya nini nini. Mzee akaanza hii mambo ya kusema ati ni expert wetu tuliwatuma.
Experts.
So tafadhali, mimi najua haya maneno, msinidhubutu bwana. Muje hapa na vitabu vyenu vya dini, tukule kiapo, kila mtu aseme ukweli.
Who said?
Who told you?
Who told you? Who told you bwana? So hii mambo ya broad based hii, na wana confuse broad based na huu mkataba ambao tuliweka hapa. By the way, nataka nikumbushe taifa.
10 point agenda.
Yes. Nataka ni huu mkataba siku yake ya mwisho ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2026. Tuko chini ya wiki 2 ambayo inahitajika kwamba lile jopo ambalo liliwekwa pale itoe ile inaitwa final report.
Wiki mbili.
Na Melody, unajua hawa jamaa wanapenda propaganda sana.
Naam.
Wazi utasikia ati wewe Sifuna unakataa hii kitu na tuliona ukisign.
Yeah.
Nisomee signature ambazo ziko kwenye hii document. Kama unaona ya Sifuna unionyeshe.
Ya Rabbi. Unanishikanisha.
Awe tu ndo nakuamini hapa.
Signature ni ya His Excellency Dr. William Samoei Ruto, CGH Party Leader, United Democratic Alliance Party, UDA, pamoja na His Excellency the retired Honorable Raila Amolo Odinga, EGH, Party Leader, Orange Democratic Movement Party, ODM.
Ya kwanza hiyo.
Ikawa ni signatures ambazo ziliwekwa tarehe 7 mwezi wa 3 2025. Kwa hivyo ni ya Rais Ruto na baba.
Asante. Sasa wale watu hakuna mahali hapa imeandikwa Sifuna, lakini nataka niseme vile baba aliwaambia, hii MOU mimi ndio mwenye kuiandika.
Amethibitisha hakuna signature ya katibu mkuu. Ehe.
Niliiandika, sikutia sahihi, kuna tofauti na kuna sababu. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anakaa mahali anawaza, anafikiria ati anaweza kuenda assign extension ya hii mkataba, lazima uende Bondo uchukue signature ya baba. Haitawezekana.
Kizungumkuti.
Na mtuonyeshe miezi hii 12 ni mambo gani ambayo mmeweza kutekeleza ndani ya huu mkataba. So Ateya, msikubali watu kuwauzia propaganda.
Ndio maana tunawaita hapa.
Muwaulize maswali.
Ndio maana tunawaita.
Muwaulize maswali. Mtu akisema kitu unamuuliza swali. Uweze kudhibitisha yale ambayo anasema.
La mno kuhusiana na
Ama siku hiyo ndio sasa mtaketi mwanze kutake. Tulielewana hivi, mmefanya?
Unajua sasa haya mambo uzuri yake si mambo ya siri. Kwa mfano Ateya, iwapo wale ambao waliuawa na kujeruhiwa katika mwaka 2023 maandamano kwa 2017 na 2024 wamelipwa fidia, si jambo la siri. Wangekuwa wanapiga hapa Jambo Kenya wanasema sisi tumetumiwa milioni yetu 2 ya mtoto wetu. Unaona, si jambo la siri eti kuna mtu speciali tu mwenye anaweza kukaa aseme. Haya ni mambo ambayo yanajulikana. Kwa mfano Ateya, tuliandika hapa na tukasema ya kwamba serikali itakomesha visa vya kuua wananchi extrajudicially ama kiholela kuanzia tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2025, wakati baba ametia sahihi mkataba huu, zaidi ya vijana 25 wameuawa kwa mikono ya polisi, akiwemo kina Albert Ojwang, akiwemo huyu ndugu yetu Vincent ambaye ameuawa juzi katika mkutano wa Linda Mwananchi pale Kitengela.
Kitengela.
Sasa unahitaji jopo gani kukuambia kwamba William Ruto amekeuka huu mkataba?
Ali.
Ni mambo ya wazi, unanielewa? Tulikuwa tumesikizana kwamba katika mwaka huu wa fedha hii ambayo inaisha hii kwamba gatuzi zetu zitapokea mgao wa shilingi bilioni 450. Hakufikisha hiyo bei.
Nani atakuja kukuambia ati yeye ndio expert akuambie vile tumefanya? Na hatutaki story mingi. Unaniambia tulisikizana 450, si ndio? Ile imeingia kwa account ni 410. Unaniambia mambo gani? Yaani hii kitu haihitaji ati expert akuja kuambie mambo ati imefanyika ama hapana. So in the next 2 weeks sisi tunataka kuwaambia kwamba mkataba huu utakuwa umekwisha, na swala ambalo tunawauliza hawa ndugu zetu ambao wako kwenye hii broad based, iwapo William Ruto anaweza kukiuka mkataba ambao umetiwa sahihi na Raila Odinga mwenyewe, nyinyi mnatuambia mnataka kuanza mazungumzo tena muweke mkataba mwingine.
2 weeks.
Kama mtu hawezi kufuata mkataba mdogo kama huu, ni yapi ambayo mnafikiria mtasikizana na afuate? Haitawezekana. Ndio kwa maana tulisema sisi tunaomba kwamba chama kiangalie options zote ambazo ziko pale, tufanye mazungumzo na watu ambao wanafanana ama wana sera kama zetu. Tulikuwa tunasema mazungumzo ya hizi coalition isiwe tu ni nafasi gani mnanipa, nafasi gani Sifuna atapata, nafasi gani yule atapata. Hapana. Tunataka tukuwe na mazungumzo ya maadili. Kwa sababu ndugu yangu Ateya, kuna mambo ambayo ODM inajulikana juu yake. ODM inajulikana kwa kupigania haki za binadamu, za wananchi. Hawezi kuniambia nitakuwa comfortable mimi kama Sifuna niko kwenye mkataba ama coalition na chama tawala ambacho kinaweza kutupa tear gas ndani ya kanisa. Sisi watu ambao tumekula tear gas na baba miaka hii yote, hatungependa mtu yoyote apitie mambo ambayo sisi tumeyapitia. Iwapo wewe ulichaguliwa kwa sababu kanisa lilikupa support, inawezekanaje umefika nafasi ambayo unatupa tear gas ndani ya kanisa? Mimi kama Sifuna ninasema siwezi kukua comfortable kama mwana ODM. Tumekuwa tukisema sisi ndio nchi ama chama chenye kupigana dhidi ya ufisadi. Kila siku ukiamka unakuta 11 billion ya Talanta, ya wanahitaji hiyo Talanta Stadium.
Talanta Stadium.
Wamefanya, unajua tunajaribu kuwaelezea Wakenya kwamba maendeleo lazima yafanye katika muktadha wa sheria. Tufuate sheria. Mtu yoyote anaweza kukujengea stadium, lakini tunataka sheria ifuate wakati ambapo hizo stadium inajengwa.
Inafaa itekelezwe.
So ukisikia story kama hiyo, wamefanya variation ya 11 billion pale katika Talanta Stadium.
Talanta Stadium.
Wanasema hawakuhusisha yule Attorney General. Wanasema sheria za procurement zilikiukwa. Wewe kama mwana ODM utaambia nini watu? Utaambia nini watu? Unasoma 10 billion SHA imeenda. Utaambia nini wananchi bwana? Unaona? So tunafika mahali ambapo tunasema lazima kuwe na mazungumzo ya maadili. Mimi iwapo ningekuwa nafanya, nikipewa mamlaka ya kufanya coalition negotiations na chama chochote kile, lazima iwe ni mazungumzo ya kimaadili. Tuseme kuna mambo fulani ambayo tungependa tuache nyuma kama Wakenya, na kuna mambo ambayo tungependa kuanza kuyafanya. Na mimi kila siku nasema turudi katika katiba yetu, kwa sababu katiba yetu ilikuwa imeweka tayari ile aspirations ya Wakenya, ni nchi gani tulikuwa tunataka kuishi ndani. Na ndio nilikuwa nasema jana katika mahojiano mengine ya kwamba mimi kama Sifuna ningepewa hiyo nafasi, manifesto yangu mzima ingekuwa ile tunaita preamble ya katiba yetu, ya kwamba tunataka tujenge serikali ambayo inajengwa juu ya maadili sita muhimu, ikiwemo kuheshimu haki za kibinadamu, kuheshimu demokrasia, kuheshimu umoja na uhuru wa mwananchi. Unajua wengi wa wananchi wanataka tu kuwa huru. Hatutaki kuishi katika mandhari ambaye ati tunaogopa kwamba tunaweza kuwa tunafanya mazungumzo kama haya, polisi waingie.
Ya kidikteta dikteta hivi.
Hii mambo ya udikteta hii hatutaki sisi. So nataka niwaambie Wakenya kwamba inawezekana tuwe na nchi tofauti, ya kwamba madikteta hujenga barabara. Ukienda kule Dar es Salaam kwa mfano, wana mfumo mzuri sana wa rapid bus transportation. Wamejenga reli nzuri pale ya SGR ambayo iko mpaka na stima kutoka lile bandari lao la Dar es Salaam kuja ndani. Wana viwanja vya mpira nzuri, mnaona kila wakati timu za Yanga na Simba zikicheza kwenye hiyo viwanja. Haya mambo yote yanafanywa na serikali, lakini ni serikali dhalimu, serikali ambayo inadhulumu wananchi. Wamemfunga yule ambaye ni kiongozi wa wa upinzani Tundu Lissu, wakapiga marufuku chama chake katika huu uchaguzi ambao umepita juzi.
Tundu Lissu. Wa upinzani.
Hakuna Mkenya yoyote ama mtu yoyote katika dunia nzima hii ambaye anaamini kwamba uchaguzi wa Tanzania ulikuwa ni wa huru na haki. Mengine kama haya yanatokea pale Uganda. Ukienda kule Museveni amewajengea stadium, si iko simuliona wakati tunafanya nini? Kwa hivyo hata sisi tunasema Moi pia alitujengea Kasarani.
Wakati wa
Moi ndio mwenye kujenga Nyayo Stadium. Unanielewa? Stadium sio kutuambia kwamba sasa hiyo ndio kitu ambayo tunataka.
Ni Singapore, safari ya Singapore unaamini?
Tunataka stadium lakini si ijengwe kulingana na sheria. Alafu tena mandhari muhimu yawekwe pale ambaye wananchi wako huru.
Kuwe na demokrasia, si eti kwamba ukitweet pale ama uweke kitu kwenye Facebook ati unatumiwa masubaru, unaandamwa.
Unaandamwa.
Kwa nini? Wananchi wawe na huru wa kusema, wananchi wawe na huru ya kuzungumza. Vyombo vya habari viachiwe vifanye kazi yake, si ati ukionekana kwa studio ya Radio Citizen wanakuja wanafinya Ateya, haiwezekani. So nataka niwaombe wa Kenya kwamba Kenya ina shida ya software, sio hardware.
Singapore.
Software tu.
Hiyo Singapore ni yake hiyo, si tunaenda Canaan.
Hilo swala zima. Mheshimiwa, tuzungumzie hapa kwa Linda Mwananchi. Kuna watu wanasema Mheshimiwa Sifuna hajatuambia haswa kama hili ni jambo lililompata kighafla, huu msisimko wa sisi ndio Sifuna, na anapanga kuutumia vipi na kupanga vipi kuendelea mbele, washirika kina nani, mikakati yao, kujifadhili na mambo kama hayo. Wengine wameingiza ndani dukuduku na maswali kuhusu wanaokufadhili, manake wanaona kama labda uwezo kidogo hauambatani na yale mnayoyafanya.
Naam, kwanza tuanze kwa kuwashukuru Wakenya wote ambao wamejitokeza kutuunga mkono kwa pale mitandaoni, pale kwenye ground. Yaani jinsi ambavyo wametukumbatia na kutukubali ni jambo ambalo tunashukuru sana. Ninasema kweli asante kwa wote ambao wamejiita sisi ndio Sifuna, manake ni kama wamerusha ile protection around us, kuwazingira sisi, kwa sababu ili wale ambao ni mahasidi wajue kwamba Sifuna si mtu mmoja.
Kwa mazingira sasa.
Yaani ni wazo ambalo Wakenya wako nayo kwamba tunaweza kubadilisha nchi yetu.
Wamelikumbatia.
Na hiyo inanipa comfort, manake najua kwamba hata iwapo nitateleza mimi ama kitu chochote kinifanyikie nisiwepo kufikisha hii ndoto mahali ambapo tunataka ifike, kuna mamilioni ya kina Sifuna kule nje ambao wanaweza kusema hii lazima itatimia. Kwa hivyo asante sana.
Wanasema Mungu awalindie wewe.
So hata siku hizi bana, siwezi kunywa tu chai bana. Nimekuja na yangu kutoka nyumbani. Jana wanasema wewe usikunywe ya Citizen.
Si ndio? Nimeona wakisema
Hawezi tuamini.
Sasa nimeamka asubuhi nikaambia wife, weka pack katamu kadogo na kikombe yangu. Hii ni yangu boss, msiseme ni hapa. Na tafadhali mniwache. So lakini yote tisa ni kwamba hatutauziwa uoga. Manake haya maisha ni ya kupewa na Mwenyezi Mungu. Unajua si ati lazima hata mtu akudhuru ama nini. Unaweza kosa tu kuamka asubuhi. Kwa hivyo hatuzingatii sana zile cheche za maneno ambayo tunaelekezewa, zile vitisho ambazo tunapewa.
Naam, naam.
Mimi nataka niwashukuru Wakenya wote pale mitandaoni, kwenye ground ambao wamejitokeza kuunga vuguvugu hili letu mkono, na ni jambo ambalo hatulichukulii kama ni jambo ndogo, na tungependa ili tuweze kusikizana kwamba hii kitu ni it's about wananchi wenyewe wanataka iende wapi. Na ndio maana nilisema kwamba tunataka kwanza tujue kabla hamjatuuliza oh tufanye hili ama mseme ile, tunataka tujue kwanza sisi kina Sifuna tuko wangapi. Manake katika mfumo wa kidemokrasia jambo muhimu zaidi ni zile nambari ambazo mko nazo.
Nambari wengi wapi?
Wengi wapi. So iwapo tutafikisha nambari ambazo zina uzito fulani, tutajua kwamba tunaweza kufanya maamuzi fulani fulani. Lakini iwapo tuko watu 10 tu peke yake, basi hawezi kuniambia nifanye mambo fulani kama tuko wachache. Kwa hivyo tunataka kutoa mfumo fulani, vijana wadogo wanatudisainia platform ndogo tu ambaye inaweza kusajili wana kina Sifuna.
Aha.
Tunataka kufanya census ya kina Sifuna tujue tuko watu wangapi. Katika hizi propaganda za ufadhili, nataka niwaambie Wakenya kwamba kwanza mimi kama kijana mdogo nimekuwa na experience ya siasa sasa kama katibu mkuu miaka 9 hii. Nimefanya chaguzi kadhaa. Hili swala la fedha huwa linatumiwa kutisha vijana wasiingie katika siasa.
Aha.
Mtu anakuambia ati ukiwa unataka kuwa senator wa Nairobi ati uwe na shilingi milioni 200. Hakuna kitu kama hiyo. Naweza kuwapa fedha zote ambazo nilitumia katika uchaguzi wa 2022 hazifiki milioni 10 bwana. Hii town, wacha niwaambie, I'm telling you, hii town ya Nairobi, relationships are more important than money. Unajua mtu kama mimi, mnajua history yangu, eh? Mimi nilikuwa nafanya shirika moja hapa la matangazo, matangazo haya. So mtu anaamka anasema, wewe Sifuna, nasikia unasimama kiti cha Senate, wacha nikupe billboard moja. Hili shirika la Citizen hili lenyewe, wakati mlianzisha matangazo ya wale ambao wanasimama viti tofauti tofauti, watu wa kwanza kufanyiwa hiyo kitu, na tulipewa free na shirika la Royal Media free, wengine walilipishwa. Sifuna huyu alipewa bure, mimi na Mheshimiwa Esther Passaris. Unanielewa? Kwa sababu hii relationships ambazo mnajenga katika hii nchi ama katika hii jiji ndio inakusaidia kuishi.
Nakuelewa.
So kwa sasa Tumechukua kikosi kizima kile ambacho tulikuwa tunazunguka nao na baba Raila Amolo Odinga.
Na baba.
Watu ambao tumekula tear gas nao na tunaaminiana. Yule mwenye kutupea stage na sound ndiye alikuwa anapea baba stage na sound. Walianza na yeye huko siku walikuwa kina Jaramogi, mimi hata sikuwa najua. Ni mzee.
Paka juzi mkakosesha watu.
Ndio nakwambia. So yeye hawezi kuja eti anicharge commercial rates ati kwa sababu ya hiyo, because he's a person who believes in a cause. Ndugu yangu, bei ya stage ambayo tunatumia ni shilingi 500,000. Unanielewa? Na mimi kama mwanasiasa, ile kitu nataka tu ni stage na sound. Sasa shilingi 500,000 ya stage na sound, wacha niwaambie vile tunafanya. Sisi tuko zaidi ya wabunge 20 pale. Kila mtu anatoa shilingi 50,000. Hiyo ni pesa ngapi? Milioni 1 tayari. Sasa tumetoa pesa ya stage. Alafu hao jamaa kwa sababu walikuwa wanatuandama. Sisi tulikuwa mimi nilikuwa nimekata tikiti ya ndege kutoka JKIA ya shirika tu hapa ya Nairobi. A commercial flight. Nilikuwa ni land Kisumu saa 1.
Kisumu.
Hawa jamaa wameenda wamepeana travel arrangement zetu kwa wakora wale ambao wako kwa Ministry of Interior. Wametupangia wahuni, wameweka wahuni kwa gate ya airport. Hawataki, wanasema hawatatoka. Watu zaidi ya 500 wako katika lango la an international airport.
International Airport.
Na watu ya KAA, wakati tunawauliza bwana boss, this is an international airport, mnatakiwa mupe guarantee ya kwamba wasafiri wote ambao wanatumia hii airport wako salama.
Wako salama.
Sasa inaonekana ile airport ya Kisumu ni ya watu ya two term. Sisi tupatiwe airport ya one term tukue tuna land huko pasi na kutishwa. Unaona? So ikabidi Ateya tutafute njia mbadala ya kusafiri. Ikatugharimu tena shilingi 500,000 nyingine kuchukua private means ili tuweze kufika kule Kakamega.
Kakamega.
So unajua wakati ambapo wanasema ati tunafadhiliwa, mimi ni senator wa Nairobi, ninalipwa mshahara jameni.
Fadhili.
Unataka kuniambia na hii mikutano yetu kama ile ya Kenya moja, mlikuwa mnasikia hata nilikuwa na announce wale watu ambao wanatupatia support. Wakenya wamekubali ya kwamba ili tuweze kukuwa na movement nzuri, wao wenyewe ndio wenye kuifadhili. Ile track ya sound nilipewa na rafiki yangu na nitamuonyesha Melody kwa sababu namwamini. Hatutaki kutaja huyo rafiki kwa sababu unajua we are dealing with very petty people.
Asante.
Wakisikia leo Ateya amenitumia 10 bob kwa M-Pesa, wanakuja kuharass Ateya, nyinyi ndio mnafadhili Sifuna.
I know. Ulitoa wapi hiyo 10 bob? Eh?
Nitakuonyesha dada yangu kwa sababu sisi ni watu wa uwazi.
Niko hapa. Naam.
Nitakuonyesha jinsi ambavyo huyo ndugu aliniambia, "Hey boss, unatembea bila sound." Sound yetu pale Kitengela, kwanza tulikuwa na hiyo stage nimewaambia na sound.
Ikavurugwa.
Wakakuja wakabomoa bwana. Eh? So tulibaki na sound zile ndogo ndogo na zilikuwa zina struggle because the crowd was very big. Huyu jamaa akaniambia, "Wewe Sifuna, si nikupatie truck iko tu hapa imelala." Nikamwambia sawa, leta colors ya nini tufanye branding. Itakuwa hata truck haikufika Kakamega, ilikuwa ishapigwa mawe. Eh? So what sort of atmosphere is this? So when they tell us ati kwamba tunafadhiliwa, mimi nakwambia ndugu yangu, ile goodwill ambayo tuko naye, in fact the challenge ambayo tuko naye ni jinsi ambavyo tunaweza kupata huu msaada wote uingie ndani.
Kusanya.
Ateya, mtu anakuambia Sifuna, si mnakuja Kakamega na si tunajua lazima mkule, mimi nakupatia kuku 20, tafuta mahali utachinjia upike. Jamaa kuna hoteli anasema zidropini kwa hiyo hoteli, nitachinja watu wakuja wakule. That is the sort of movement we have built. Unanielewa? So hakuna mtu anafaa kutishwa. In fact vijana wajitokeze wasimame viti. Mtu asikudanganya tunahitaji sijui shilingi milioni ngapi. Hapana. Na sisi kama Linda Wananchi, baada ya kuweka ile platform pale, wewe ukiwa kijana ambao unataka kusimama kiti, njoo kwenye hiyo mikutano. Mimi nitakupa mic. Mimi nitakupa mic. Sasa uliona kama ile dais yetu ya Kakamega ilikuwa imejaa aspirants. Tunataka tupanue hiyo dais. Ateya, nitumie 10K. Nipanue dais. That's how much we need. So tutaelekezewa, nimewaambia na nitakuonyesha huyo ndugu ambaye alinipa hiyo truck.
Sawa, kuna Kenya, ni wa Kenya tu.
Wakenya wako na goodwill. Na wamesema hata Sifuna ukikuja hata bila hiyo sound, wewe kuja tu wave basi. Kuja tu wave, tuta wave back. Mnanielewa? So tutaelekezewa propaganda. Mimi nawaambia wamejaribu kuharibu jina, imekataa bwana.
Unakuwa eh.
Watasema huyu sijui nini, lakini unajua uzuri wa hawa jamaa si wao ndio wenye serikali.
Sema Uhuru Kenyatta anawafanya.
Wako na asasi mpaka za ujasusi. Watuonyeshe tulikutana wapi na Uhuru wakanipea pesa.
Watoe transaction na
Watoe transaction ya nini? Bank account zangu zinajulikana. Nyumba yangu wanajua pahali iko, wakuja wafanye msako huko kama watapatana na kunguni na mende.
Kama kuna safe underground.
Shauri yao. So sisi tunataka watu wakuwe na bado Philip, propaganda zitakuja nyingi zaidi. Nataka Wakenya wajue kwamba hii ndio mchezo hawa jamaa wamezoea. Wamekuja na propaganda hata pale kwenye Senate. Unakumbuka wakati mmoja rais akasimama akasema nini? Ati sisi tunachukua pesa kutoka kwa sijui akaambiwa leta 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 hiyo ushahidi mpaka wa leo.
Pesa hongo kutoka kwa magavana.
Wengine magavana juzi wamekuja wanasema, oh, kina Sifuna wanatuharass, wanatoa orodha.
Wakatoa orodha.
Na unajua lazima jina yangu ikue hapo. Unajua jina ikifika level fulani, hakuna orodha yote hii Kenya inaweza fanywa.
Unasema ukitaka kuua mbwa unampa jina mbaya.
Unampa jina mbaya. So nataka Wakenya wajue, yani tunatafutiwa makosa. Tunatafutiwa makosa hata kulingana hii tai leo wataikosoa, waseme ningevaa ya orange. Waseme oh, hii mfuko inavaa kuwa hii pande. Kwa sababu unajua kama watu wamekosa content, wamekosa kitu cha kukukosoa, wanaenda vitu petty. So wanajaribu kusema kwamba tunakuwa funded na hii mikutano. Nitawapa breakdown wa Kenya. Haki ya Mungu, tunataka tuwe na mfumo tofauti sana wa siasa.
Zuia hapa tupate muda.
Sisi tunazidi kushukuru haswa kwa huyo ndugu yetu kutoka Eldoret D Block ambaye amesema anazidi kutuombea. Maombi ndio tunahitaji zaidi, manake vile ambavyo nimewaelezea kuna mitego mingi na sisi pia unajua si wakamilifu. Nataka Wakenya wajue kwamba sisi sio wakamilifu. Maandiko yanasema hayupo mkamilifu ila Mwenyezi Mungu. Tuna makosa yetu pia. Lakini kila siku tunajaribu kujinadhifisha ili tusije kuwaangusha. Na nilivyosema jana, sisi unajua kuna hiyo fear. Umesikia mmoja ambaye amesema huwa alikuwa I think Masinde yule kutoka Uasin Gishu. Anasema tumeona wanasiasa wengi wanazungumza mambo kama haya, kidogo kidogo unamsikia ashageuka, ameingia State House.
Ashageuka.
Nataka niwahakikishie Wakenya kwa sababu imesalia chini ya miezi 18. Mimi tayari nimeona utukufu. Tayari nimeshaona Canaan ndio hii hapa mbele. Sidhani kuna chochote ambacho mtu anaweza kunipa sasa ili nigeuze hii safari kwenda Canaan. Lazima tutafikisha nchi yetu mahali ambapo tunaitaka. Kwa hivyo unajua watu wamezoea, wanasemaga hivyo alafu wanageuka. Na wacha tujaribiane basi. Let us try each other. Na nyinyi pia nimesema nisije nikageuka bana, yeye mnanichocha mnaniambia twende. Alafu nigeuke nyuma nikute wale kina Sifuna wote walikuwa wanasema ni Sifuna. Wameingia mitini.
Wamegeuka.
Nilipeana mfano wakati wa maandamano. Tulikuwa tunaweza kutoka pale bunge, wabunge kama 20 nasema twende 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 twende. Tear gas ya kwanza ikipigwa pale Parliament Road, ukigeuka mmebaki 5. Ukisonga kidogo pale KICC umebaki wewe peke yako na OCS.
Wawili.
So ndio maana tulisema tunataka tufanye census tujue wenye hii movement ni watu ngapi. Ili isije ikasemekana kwamba ni kitu chuo ambacho ni chocha. Wanasema itaisha haraka kushinda moto ya karatasi itaisha haraka kushinda kiforeign.
Ati moto ya karatasi tuna.
So tunataka tujue hawa watu ni watu wangapi. Na mimi niwahakikishie sitawaangusha. Timu yetu yote ya Linda Mwananchi ni watu ambao wana historia fulani. Mnajua mzee kama James Orengo, mnajua historia yake katika kupigania mageuzi nchi hii. Sidhani kuna siku moja ambao unaweza kusimama useme James Orengo alibetray ile cause ambaye walikuwa wameanza kufanya.
Naam.
Mheshimiwa Babu Owino mnamjua msimamo wake. Na unajua historia ya mtu ni muhimu. Watu huwa hawabadiliki by the way. Niliwaambia hata mwaka wa 2022 tukiingia katika uchaguzi, ukichagua mtu kama rais ukumbuke historia yake. Watu hawabadiliki. Wanasema a leopard does not change its spots. Kama mtu ni mfisadi, mnamjua tangu utoto ni mtu mfisadi. Hamtarajii kwamba ataingia katika afisi ile alafu abadilike, haiwezekani.
Abadilike.
Kama mtu ni mtu ambaye yani yeye kuua mwananchi ama mtu ni kitu kidogo sana.
Si la kuwaza hilo.
Si la kuwazia. Hautarajii kwamba atageuka. Kwa hivyo mimi naomba muangalie historia yetu sisi sote. Mimi tangu nichaguliwe mwaka 2022 nataka mtu anionyeshe tu mfano mmoja wa msimamo ambao nilichukua alafu nikageuka. Kuanzia nichaguliwe na hata kuanzia niwe katibu mkuu wa chama cha ODM, tangu nianze siasa zangu, unachukua msimamo na unasema nina sababu ya hii msimamo ambao nimechukua, na unatetea huo msimamo. Kwa hivyo nataka nitoe hakikisho hapa kwamba hatusemi kwamba hakutakuwa na majaribu ama shida. Unaona kama sasa hivi shirika la polisi lilitoa statement hapa, wanatuwekelea kwamba sisi ndio wenye kujipiga tear gas. Unaona? Yaani ile tu mfumo wa kuzidisha kujaribu kutuharibia sisi jina. Unataka kuniambia mimi napanga mkutano, nimetoa pesa zangu mimi mwenyewe. Niweze kuweka pale hema, niweke tent, niweke sound. Alafu nikuje nijipige tear gas, kisha vijana wangu washike yule mtu ambaye amepiga hiyo tear gas na ni wangu, wampige karibu kumuua mtu ambaye mimi mwenyewe nimetuma.
Wamlete jukwani.
Kweli hiyo ni logic aina gani?
Wampige wale jamaa wawili walipigwa na wakapatikana na pingu na vifaa ambavyo vinafaa kuwa na kwa mikono ya polisi peke yake.
Na pingu. Polisi.
So kama kuna mtu ambaye ana ushahidi, unajua DCI ndio wenye nini, nimewaambia wao wako na hii intelligence yote, simu zetu kila siku wanasikiza, hata huwezi kumnong'onezea Melody usiku. Wanasoma harafa. Sasa mambo labda ka view once kameingia, watu wengine wanasoma. Jamaa.
Mheshimiwa.
So kama kwa mfano DCI wana ushahidi kwamba eti tulikuwa tunawapa wafuasi wetu silaha ama tunazo hizi silaha, watoe huo ushahidi, na sisi wote kwenye Linda Mwananchi tuko tayari kuandikisha arafa zozote, kujibu mashtaka yote, kukutana na hawa jamaa mahakamani.
Ushahidi.
Manake hiyo sio mfumo wa siasa zetu, kwa sababu sisi tunaamini siasa ni ushawishi. Lazima nipate fursa ya kushawishi wananchi. Sasa nikijilipua mimi mwenyewe wananchi watoroke, hiyo inanisaidia aje kusukuma sera zangu? Hainisaidii.
Hapo hapo Kakamega, baada ya nyinyi kuondoka kulikuwa na vijana walijitokeza ati hao ni comrades, mara hawakulipwa.
Naam.
Hawakulipwa.
Michezo ya town ya kawaida. Michezo ya town ya kawaida ndio nakwambia, yani kila hila itatumiwa ili kujaribu kudiscredit hii movement. Na bado, you see the good thing with these guys, they are very predictable and there's what we call a total collapse of imagination. They have no imagination. So wewe unataka kuniambia Ateya, sisi huwa hatulipi wananchi kukuja katika mikutano yetu. Ile crowd ilikuwa pale Amalemba ama Kitengela.
Malemba.
Unahitaji pesa ngapi ndio ulipe kila mtu hapo? Unatoa wapi hiyo pesa? Sisi wananchi wanakuja kwa hiari yao, na nataka nitoe onyo hapa. Unajua pia kuna mabroka na maconmen huko nje. Usidanganywe kwamba utalipwa pesa kuattend mkutano ya Sifuna. Tafadhali. Na ukikutana na mtu kama huyo, umwambie yeye ni tapeli na uchukue pesa yako kwanza.
Alipe up front.
Unajua, wacha nikufundishe kitu moja Ateya, wanasema siasa haina deni. Mtu akisema anataka uende mkutano ya Sifuna, chukua hiyo pesa kwanza. Tuone. Kwa sababu hii michezo ya town hii tumezoea. You just come to the rally because you believe in the things that we stand for. Na kama hauna shughuli ama hauna haja na mikutano ya mtu fulani, usiende pale. Lakini nimewaambia hila ni nyingi na njia ni nyingi kujaribu kutuharibia jina, lakini sisi tutaendelea tu. Naam.
Kuna marafiki ambao ni marafiki wako na kuna baadhi ambao kuna watu wanafikiri kuna watu kama kwa mfano nitatumia mfano hai, Mheshimiwa Rigathi Gachagua yuko kwenye upande wa upinzani na watu wanaona kama pale mbeleni mtaunganika.
Naam. Naam. Naam.
Kuna wale wanasema iwapo Mheshimiwa Sifuna ataunganika na watu kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua itakuwaje?
Naam.
Ushirika wako unaupanga namna gani? Ushirikiano wako unaupanga namna gani? Na swala kama hilo unapanga kulishughulikia?
Naam. Unajua, ninaelewa kwamba kuna watu ambao wana wasiwasi na viongozi fulani katika muungano wa upinzani, na sisi pia tuna hizo wasiwasi hizo.
Upinzani.
Ile nchi ambayo tunataka kujenga tayari tumeiframe, tumesema tunataka kujenga nchi ya maadili, si ndio? Kwa hivyo wakati ambapo tunaketi na ndugu zetu wote, kwanza mimi naamini kwamba Mheshimiwa William Ruto na yeye sio kiongozi wa kuchukulia hivi hivi ati mutaleta mchezo na mumshinde. Unajua ukienda kuwinda mnyama Ateya, na ni mnyama hatari, lazima mujipange sawa sawa. We do not think that it is an easy job. Nobody is saying it is going to be easy. Na yeye ni mwanasiasa, na yeye pia ana weledi wa siasa, amekuwa katika siasa hizi muda mrefu, ana serikali, yuko kwenye deep state. Sasa deep state ni yeye. Unanielewa? So lazima kuwe na mfumo mzuri ambao utahakikisha kwamba kwanza tugawanyi kura. Lazima tutaingia katika huo mchakato wa 2027 as a united force, otherwise huyu jamaa atapita katikati. Kwanza tukikubaliana hilo, lazima mjue basi kuna shida kuna mambo fulani ambayo italazimu kwamba yafanyike. Number 2, umekuwa ukimuwinda chui, amekusumbua miaka mingi sana. Alafu siku moja unakuja unamkuta kuna jamaa alikata mguu yake juzi lakini hakumuua. Mguu mmoja ishaenda.
Akapunguza kasi ya wizi.
Amepunguza kasi ya huyo jamaa. Sasa nakuambia sisi bora tukae na hao viongozi tuangaliane hivi vile tunaangaliana. Tuulize kama tunataka serikali ya maadili, wewe utachangia vipi hayo maadili?
Katika maadili.
Wewe ni mtu aina gani na utachangia vipi kuleta serikali ya maadili?
Maadili.
Mnanielewa? Na tukishafika hapo tutasonga mbele. Unajua sasa kuna watu wanasema oh, huyu hapana, yule hapana, yule hapana. Lazima tuangaliane kwenye macho vile ambavyo tunaangaliana hivi. Tuseme hii frame ambayo tumechora hii ya maadili, tunataka nchi ambayo inaheshimu demokrasia. Historia yako ya kuheshimu demokrasia, how do you fit in this frame?
Unatoshea vipi kwenye hii frame? In this frame.
Unanielewa? So cha muhimu sasa ni kwanza tujenge hii frame. Tuseme tunataka kurudisha nchi yetu kwenye reli. Wewe unatoshea vipi katika nchi ambayo inaheshimu demokrasia? Wewe historia yako na kulinda haki za kibinadamu, unatoshea aje kwa hii frame? Wewe tukisema rule of law, yani utawala wa kisheria, wewe unaingia aje kwenye hii frame? Na hapo ndio tutasema lazima kuwe na formula nzuri ambayo kila mtu atakubali. Iwapo Sifuna kuwa kwenye debe itawafukuza watu fulani kuja kwa kura, si afadhali niseme wacha nikae kando? Iwapo kuona sura ya Sifuna kwa debe itaharibu kura. Sijui kama mnanielewa.
Tunakuelewa.
Sana yani.
Iwapo watasema hii frame Sifuna hatoshi, ni jukumu langu kama Mkenya ambaye ni patriotic kusema kwamba kwa sababu hii kazi ya kufurusha William Ruto is bigger than me, wacha na mimi nikae kando, lakini Wakenya wafike wapi? Kana.
Kana.
Juzi Rais William Ruto akitia sahihi na Gavana Sakaja.
Naam.
Hili jambo kidogo lilikukera, ukasema kwamba hukuhusishwa na kadhalika.
Naam. Naam.
Lakini mimi nikauliza Melody hapa na Murutu, na Sifuna angeitwa State House kwa mazungumzo angeenda?
Angeenda.
Unajua kitu ambayo mnafaa muelewe ni kwamba sio mikutano yote si lazima ifanyike State House. Nani alisema? Mimi siendi State House kwa sababu naheshimu ile inaitwa separation of powers.
Sawa.
Mheshimiwa Rais, unajua kuna wakati baba na rais, baba alikuwa amekuja kuangalia signature ya one of those NADCO bills. Unakumbuka? Wakati ambapo State House walisema aende State House. Si alikataa? Alisema tunaweza kutana wapi? Hapa KICC. Hapa KICC to sign. You can find a neutral venue to nini. And I wasn't saying that the president should involve me. My own governor did not involve me and did not involve the people of Nairobi. Ile shida ambayo tuko naye na huo mkataba ni mambo mawili. Kwanza kabisa, lazima kila kitu ambacho tunafanya kiheshimu sheria. Sijui kama naweza jieleza namna gani. Lazima mfanye mambo kulingana na katiba. Hakuna kaunti inaweza kukataa bilioni 80 kutoka kwa serikali kuu, lakini kuna mfumo ambaye unaheshimu katiba ambao unaweza kufikishia kaunti hizo pesa. Nitakupa mfano. Ateya, kuna kaunti ambazo wakati ugatuzi umeanza hazikuwa na makao makuu. Unanielewa? Na kuna zingine zilikuwa na makao makuu. So kuna mswada ambao huwa tunapitisha kwa bunge ambao unatoa fedha specially kulingana na zile needs specially za county tofauti tofauti.
Za county.
Nikikupa hiyo schedule utaona kwamba counties kama ya Wajir kwa mfano, Mandera kwa mfano, walipewa pesa kujenga headquarters zao. Ukienda Mandera utaona headquarters. Ukiangalia kwa hiyo hiyo column mahali ya Nairobi iko blank because sisi hatukuhitaji hiyo headquarters, tuko nayo hapa.
Headquarters.
Unanielewa? Kuna kitu inaitwa county aggregation parks. Utaona counties kama Bungoma zinapewa pesa za kujenga county aggregation parks ya kuleta mazao pale. Nairobi column ni negative, hakuna kitu hapo.
Maana ziko nyingi.
Unanielewa? Kwa hivyo kwa njia hiyo hiyo tungechukua fedha tuseme mahitaji ya Nairobi, mambo ya barabara na miundo msingi kama street lights. Unajua kuna county zingine watu wanalala saa 1. So street lights hakuna.
Hawahitaji.
Sijui wewe unatoka wapi wewe?
Kakamega.
Kakamega watu wako sawa, kuna street lights. Lakini huwezi compare bill ya street lighting ya Nairobi na ya Kakamega. Unanielewa? So kupitia hiyo hiyo mfumo tungesema tunatuma pesa specially na hiyo pesa inaenda kwa county so that the county itself can do what? The job. It's called a conditional grant. Sasa hawa badala wafanye hiyo, wameenda wameunda jopo fulani hapo ambayo iko na wanachama 8 juu ya 10 out of the 12 people, 8 of them are from the national government and it is chaired by Musalia Mudavadi. Yaani Mudavadi ndio governor wa Nairobi saa hii. Si angeingia tu kwa debe kama wanaume wengine? Kwa nini ana sneak kwa kiti?
Ya.
Sasa wanasema hiyo hiyo jopo ndio itakuwa inafanya hii kazi ya county government of Nairobi. So those two issues, Ate, are the reason why we are not happy with that arrangement. Watupatie pesa. Na jambo muhimu zaidi, asasi za kiserikali za serikali kuu, yani tunawadai shilingi bilioni 100 Nairobi. Unpaid rates. Haya majengo yote ya serikali, ministries nini, hazilipi rates, imefika 100 billion shillings. Wangetulipa tu pesa yetu, si wenyewe tujipange. Kwa sababu ukishapewa kwanza, yeye anasema ametupea 80 na sisi tunamdai 100. Kuna 20 ya kutoa hapo hajatupatia. Unazidi kama mnanielewa. Pea counties pesa zao wafanye kazi yao. You can actually ring fence those resources and say hizi mtajenga street lights na hamfanyii kitu kingine chochote. Lakini kuna wakora wengine kama tuliona ule kule Embu. Governor Cecily Mbarire tumemtumia pesa kama Senate sisi za kujenga industrial park.
Anatoa milioni 10 kwa hiyo account, anaenda kupiga bashi ya bodaboda. Alafu ndio hao wanakuja wanasimama wanasema Sifuna lazima atolewe kwenye kamati ya uhasibu kwa sababu anatuharass. Mimi ndio nilikutuma utoe pesa kwa aggregation park uende upige bashi ya boda.
Wamesema hatakuja.
Sasa ni sawa, lakini sisi tunaendelea.
Magavana anasema mnawahara sana.
Unajua Ateya, ndugu yangu, ukweli haufichiki. Sio sisi tulisema. Unajua pale kwenye hiyo Public Accounts Committee tunafuata documents mbili peke yake. Tunafuata ripoti ya Auditor General, mkaguzi wa stakabadhi za kiserikali, na zile responses ambazo zimeletwa kutoka kwenye county yenyewe.
Auditor General. Fedha za serikali. Counties.
Ukiangalia meza yangu wakati tunafanya hiyo mkutano, na huwa tunakuwa live hata kwenye Citizen, utaona hizo documents mbili zimekaa hapa. Auditor General anasoma swali, governor anasoma response.
Ana response.
Cecily Mbarire mwenyewe ndiye alisoma response yake, anasema sisi tulitoa 10 million badala ya kujenga aggregation park tukapiga bashi na watu wa boda.
Boda boda.
Huyo ni Sifuna. Mimi ndio nilikutuma. Haya, Wavihiga akakuja akasema na wao pia kulikuwa na nyumba ya speaker inaenda kufunguliwa, ilibidi tupige bash hapo 5 million.
Housewarming. Yeah.
Sio Sifuna, yeye mwenyewe anasoma. Governor wa Bungoma akakuja akasoma stakabadhi zinasema walichukua shilingi milioni 4 Septemba kwa sababu ya kuwasha Christmas tree Bungoma. Haya, sasa makosa yangu hapo ni gani? Seneta yupi ambaye unaweza kusema tutoe Sifuna tuweke huyu ambaye ataignore hii vitu? It is their own documents. Kwa hivyo wakati ambapo sisi tunauliza haya maswali ni kwa sababu uwajibikaji lazima uwe pale. So wanahepa uwajibikaji. Gavana wangu wa Nairobi alifaa aje wiki iliyopita, amekataa kuja. Wengine wanakuja, wa Kisii, wa Nyamira alikuwa jana akasema yeye ni mgonjwa. Yule wa Tharaka Nithi alikuja siku ingine kwa sababu document zake ni mbaya. Yaani unamwambia, ebu hii document ni yako? Ndio. Nisomee paragraph 1. Kwa sababu ni kitu cha ufala, anaogopa kusoma, anasema nimesahau miwani nyumbani. Alafu Sifuna ndio mbaya. Bwana wacheni bwana. Sisi hatutatishwa, wacha wakatae kuja mbele ya kamati za Senate, lakini tutazidi kufanya kazi yetu, tutaandika ripoti. Na nilifurahi sana Inspector General wa polisi alikuja pale Senate, tukamuuliza tukikupea amri utuletee huyu Muthomi Njuki. Anatutoroka. Si alikuja siku nyingine pale bunge, si tunafikiria anakunywa chai mahali. Kumbe jamaa ameingia mitini.
Ako missing.
Tunatuma masaje tatamu wanaangalia huyo governor ako wapi. Tukatoa amri kwamba Inspector General amlete yule kwenye Senate kwa sababu tuna hiyo mamlaka chini ya katiba. Wakasema oh, hatumuoni vizuri, hatujui pahali yuko, sijui nini. Ndio tukaita Inspector General tukamwambia utusaidie kuleta uwajibikaji katika matumizi ya fedha za wananchi. Hawa jamaa waje wasije, tutatafuta njia ya kuhakikisha kwamba they account for all the money. Manake wakati sisi maseneta tunapigania, kama mmesikia vile ninasukuma Mheshimiwa Rais Ruto afikishe ile 450 yenye walisikizana na baba. Saa ile Sifuna anaitisha pesa kutoka national government. I am the darling of the governors. Wanasema basi wewe Sifuna tutetee kabisa, tutakuwa na wewe.
Kanyagia hapo, finyia hapo hapo.
Wanajiita mimi ndo Sifuna wakati ya kutafuta pesa. Wacha pesa iingie. Sifuna amekuwa mbaya.
Yeah.
Accountability.
Accountability ikifika sasa wanasema oh, Sifuna anatuharass, anaitisha hongo.
Anaitisha hongo.
Watoe ushahidi kama kuna gavana yoyote ambaye Sifuna amewahi kumu-extort vile wanasema. Mpaka leo tunawangoja, hawajatoa ushahidi. Kuna mazungumzo fulani ambayo yanaendelea kwa sababu tulikuwa tumepata request kutoka kwa ndugu zetu Waislamu kwamba na wao pia wengi wao wangependa kujiunga na sisi, lakini huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante.
Sasa sijui itakuwaje, maanake mazungumzo bado yanaendelea. Tunazungumza kati ya viongozi. Kuna wale ambao wanasema kwa mfano hii tarehe 7 mwezi wa 3 ni tarehe muhimu sana kwa sababu ndio siku ya mwisho ambayo tunatarajia ripoti kutoka kwa serikali ya William Ruto kuhusu utekelezaji wa mkataba ambaye aliweka na Raila Odinga. So na sisi tungependa tuchukue labda fursa kama hiyo kuelezea Wakenya kuridhisha kwetu ama kutoridhisha kwetu na utekelezaji wa mkataba huo. Kwa hivyo muwe tu standby kwa sababu yani hii vuguvugu letu it's very consultative. It is not about Sifuna bwana. It's not about Sifuna. Ukiangalia viongozi ambao wako pale ni wazito sana. Na nataka tu nitoe shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo. Manake unajua kuna wazee aina mbili. Kuna wale wanazeeka vizuri, kuna wale wanazeeka vibaya. Wale wanazeeka vizuri wanaamini kwamba wanaweza kuwasaidia vijana, kuwatoa yani kuwapa mawaidha.
Jana.
Unajua James Orengo ameona haya mambo yote.
Na unajua historia ni kitu fani sana. Huyu jamaa walikuwa na baba yangu mkubwa Mheshimiwa Lawrence Sifuna wakisukuma serikali ya Moi, walikuwa wanaitwa Seven Bearded Sisters.
Lawrence Sifuna.
Yaani nimeshangaa, mimi nilikuwa mtoto siku zile namuona James Orengo ni kama yule mtu ambaye ni, yaani Mungu kwa mipango yake amefanya mpaka sasa tena tuko na kizazi kingine cha kina Sifuna wako na James Orengo kwa ajili ya kupigania mambo yale yale ambao walifikiria ya kwamba walikuwa wameacha nyuma. So nataka nimshukuru sana, manake kuna wazee ambao hawawapi vijana nafasi. James Orengo ni kama Raila Odinga. Raila Odinga aliponiteua mimi kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, I was 35 years old.
Naam.
Hakuniuliza huyu kijana, huyu mtoto ataweza hii kazi ama nini.
Ataweza kama
Unanielewa? Kwa hivyo tunamshukuru sana na aendelee kusimama ngangari, manake yeye ni mtu ambaye hatikisiki na ni mtu ambaye anatufunza maadili. Yaani sisi ndio wanafunzi ambao hatukulala class ya Raila. Unajua kuna watu Winnie alisema uko class ndio, lakini unalala uko huko nyuma. Unaona? Kwa sababu baba alituambia Sifuna, wekeni wananchi mbele na kila kitu kitakuwa sawa. Na mkuwe watu wa kufanya siasa za maadili kulingana na katiba ambayo vile inasema. Heshimu demokrasia, heshimu haki za kibinadamu, heshimu uhuru wa wananchi kufanya mambo ambayo wanataka, na tuwe katika taifa ambalo linaongozwa na sheria, equality before the law, ya kwamba inawezekana sisi sote tukuwe na haki sawa. Mnanielewa? So Orengo ametusaidia sana kutuleta sisi pamoja, kutupa mawaidha, anatupa msukumo, anatupa nguvu. Unajua yeye ameona yule jamaa mileage yake ya tear gas. Ukisoma mileage yake ya tear gas, yani amekula flavor zote kuanzia zile za Moi, ameona hizi za shisha.
Eh. Ehe.
Yani ako na experience, ndiye alituambia Sifuna, hakuna vile tear gas inaweza haribu mkutano.
Eh.
Wakilipua unaambia tu wananchi zima hiyo kitu na tunaendelea.
Kwa hivyo wewe ni ya baba.
Hakuna kutoroka.
Mheshimiwa, tukimalizia sasa DJ.
Sasa huyo Spider unajua saa hizi wanamtafuta sana. Wanataka kupea Spider bonge la offer. Unajua? Sasa unajua hao vijana, bibi by the way, hata I will not feel bad wakiiba Spider wampatie pesa ile yenye mimi simpatiangi, kwa sababu he is a volunteer.
Bonge ehe.
Yeye anasema anaona mahali spirit ya baba iko. Alisema mwenyewe, na nitakuonyesha tena Melody. Unajua huyu tu ndo mimi naamini. Kwa sababu watu wanafikiria hivi mambo tunasema ni uongo.
Acha nisimame.
Nitakuonyesha vile tulianza conversation na Spider.
Spider.
Naam.
Spider alikuwa DJ wa baba. Yaani tumekula tear gas na huyu jamaa sawa sawa. Hiyo wimbo uninyunyuzie maji. You know, alikuwa kwa ile gari ya media ya mbele, si ndio? Na nyinyi hata mlikuwepo.
DD.
Mlikuwepo pale. Kwa mfano tukianza maandamano yetu 2023, yeye ako huko mbele anaona hizo trucks, si ndio? Wakipiga tu ya kwanza, anaweka hiyo ngoma, kila mtu anajua ni machozi, ni saa ya machozi.
Imefika. Ni majo.
So ndio nilisema hata saa ingine naweza kuwa church, unajua mimi ni Mkatoliki.
Ehe.
Ai, hiyo wimbo ikianza kuimba, unasikia harufu ya tear gas kwa mapua.
Eh.
So saa hii kwa sababu yeye first of all is a DJ, ako mboka. Wakimpea do aende kucheza huko gig, mboka ni mboka, sisi hatutafungia vijana.
Sawa.
DJ atarudi.
Lakini wajue sisi yani ma DJ ni wengi. Na umeona yani example yenye nimekupea hiyo ya Spider. Kama ku associate na Sifuna na kupandishia bei, kujeni bana. Kujeni pia nyinyi mpigwe maofa. Lakini sisi tutazalia tu. Na Spider ameambiwa akae ngumu na wananchi. But unajua mboka ni mboka bana. Ni ndio job yake.
Mboka ni mboka. Asante sana mheshimiwa.
More regular. Manake Wakenya wanataka tujieleze. When you are given power, power comes with responsibility. You have to explain yourself, the sort of country that you want to build. Kwa hivyo huwezi kutoroka hizi interview. Nataka nikiri hapa Ateya.
Yes.
Nimekuwa nikiwa avoid na kuna reason. Unajua baada ya baba kutoa hii barua ambayo nimeonyesha Melody hii. Unaona? Hii barua ilitolewa March 7th, ilikuwa 6th of August 2025. Kama mnakumbuka, wiki moja au mbili kabla ya tarehe 6 mwezi wa August 2025, kulikuwa na bonge la interview tulipiga hapa na mrembo anaitwa Yvonne Okwara tarehe 22 mwezi wa 6.
Yvonne. Yeah.
So ndio baba akasema, by the way, wacha tuweke implementation committee, si ndio? Kwa sababu pale kwa interview nilisema hii MOU kuna mahali naenda vile mimi naona. Haya. Akaniambia sasa Sifuna, ukiangalia hawa members wa hii committee, hawa watu wote ni rafiki zangu. I know them. Agnes Zani is my deputy in the party.
Mheshimiwa Zani,
All of these people I know them. Si ndio? Akaniambia Sifuna, si upe tu hawa watu opportunity. Nikamwambia mzee tuwape, just give them time tuone vile watafanya, because ukiendelea kuwagonga sana wataona ni kama Una undermine kazi yao.
Benefit of the doubt.
Nikamuuliza, mzee, niwapee muda gani? Akaniambia 6 months. Nikamshow sawa. So nilikuwa kwa sabbatical ya 6 months kuanzia interview ya June, ya July 2025. Tumekuja kufanya interview nyingine na Yvonne juzi, baada ya miezi 6.
Juzi.
So I kept my promise to my boss. That is the reason why hamkuwa mnaniona hapa. Lakini sasa kasonge sana, kaende kaende.
Kaende kaende.
Asante.
Asante mheshimiwa.
Asante.
Radio Citizen.
Radio.